Karibu kwenye update za kimichezo on mic ni Voice of Siraji hapa kutoka Bongo Digital TV. Nikukaribishe na ujumuike nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, na utakuwa rasmi umejiunga na familia ya kijanja zaidi kutoka Bongo Digital TV. Noma, au sio bwana? Kwenye update za kimichezo nina taarifa kuhusu afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez kujiuzulu. Afisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez ametangaza kujiuzulu katika wadhifa wake ndani ya klabu ya Simba kuanzia Januari 2023. Afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez ametangaza kujiuzulu katika wadhifa wake ndani ya klabu ya Simba kuanzia Januari 2023. Kupitia akaunti zake rasmi za mitandao ya kijamii, Barbara ameandika ujumbe kwamba ametoa notice ya mwezi mmoja kabla ya kuondoka rasmi ili kupisha kipindi cha mpito na makabidhiano. Na kwa kutumia akaunti yake ya Instagram ameposti ujumbe huo ambao ulisomeka kwamba leo nimeandika barua ya kujiuzulu wadhifa wangu kama afisa mtendaji mkuu wa Simba Sport Club kuanzia Januari mwakani. Nimetoa notice ya mwezi mmoja ili nishiriki kuhakikisha kipindi kizuri cha mpito kwa maana ya transition na makabidhiano kwa maana ya handover na management mpya. Ni jambo la fahari kwangu kwamba chini ya uongozi wangu kwa kushirikiana na rais wa heshima wa club, mwenyekiti wa club, bodi ya wakurugenzi, wafanyakazi wenzangu, wachezaji, benchi la ufundi, wanachama, mashabiki, wafadhili na wadau wetu wengine, club ilipata mafanikio makubwa ndani na nje ya uwanja, ikiwemo kutoa mataji, kuvutia wafadhili na kuanza kuheshimika kama mojawapo ya vilabu vikubwa vya soka barani Afrika. Nimechukua uamuzi huu kwa sababu kubwa mbili. Mosi, kutoa nafasi ya bodi mpya ya wakurugenzi itakayochaguliwa kwenye uchaguzi ujao kupata fursa ya kuchagua mtendaji mkuu na management mpya itakayoendana na dira yao. Pili, kujipa nafasi ya kutimiza ndoto na fursa nyingine kwingineko. Nitumie nafasi hii kipekee kabisa kuwashukuru wote tuliosafiri pamoja katika ndoto hii ya kuifanya Simba Sport Club iwe kubwa kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Ni uamuzi mgumu sana kuacha kazi unaipenda na ulioifanya kwa moyo wote, lakini ukweli pia kwamba mambo yote mazuri huwa na mwisho. Simba itabaki ndani ya moyo wangu na kama sehemu ya familia yangu. Na ahidi kuwa nitaendelea kuwa mwana Simba kindakindaki na balozi mwaminifu wa klabu popote pale nitakapokuwa. Asanteni sana. Nawatakia mafanikio mema Simba, nguvu moja. Barbara Gonzalez. Hiyo ndio ilikuwa taarifa ya Barbara Gonzalez, CEO wa klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Lakini katika posti hiyo wamekuja ma celebrity kibao ku comments pale baada ya taarifa hiyo ambayo ameitoa Barbara Gonzalez. Na moja ya ma celebrity alikuwa ni Mwijaku ambaye yeye aliandika hatimaye Zamalek wametuweza. Maona bwana, nafikiri akimaanisha kwamba inawezekana tayari Barbara Gonzalez amepata dodo katika klabu ya Zamalek. Lakini alikuja Privadinho akasema kila laheri kwenye safari yako mpya. Akaja Edo Kimwembe, tunamjua huyu ni mchambuzi wa soka, akaweka emoji. Lakini pia alikuja Baba Levo akasema umefanya kazi kubwa ila hawana adabu hao, jiondokee. So hao ni baadhi ya macelebrity ambao walikoshwa na taarifa hiyo na kuvutiwa ku comments katika posti hiyo na kusema yale ambayo wao wanawish kumwambia Barbara Gonzalez ambaye kwa sasa amejiuzulu kuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, ila ametoa muda wa mwezi mmoja. Kwa hiyo mpaka sasa ataendelea kuwa mtendaji mkuu, lakini itapofika mwezi wa Januari 2023 basi rasmi atang'oka katika kiti hicho. Una maoni gani kama mwanamichezo? Una mtazamo gani? Hii ni Bongo Digital TV na mimi ni Voice of Siraji. Tufuate kupitia ukurasa wetu rasmi wa Instagram Bongo Digital TV, Bongo Digital TZ, lakini pia ukurasa wangu rasmi wa Voice of Siraji underscore. And now I'm out.